Bado tunaendelea na ujumbe wetu uhusianayo na kusulubiwa kwa Kristo, ikiwa ndiyo ghadhabu ya Mungu juu yetu inaondolewa kupitia msalaba, na upendo wa Mungu kwa namna hiyo unadhihirishwa kwetu. Sasa siku ya Jumapili tulijifunza mambo kadhaa. Leo nataka tuende tukaangalie katika andiko ambalo tumekuwa tunalitumia, Isaya 53. Fungua Biblia yako kitabu cha Isaya sura ya 53. Nitasoma mistari miwili tu. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo na kama mzizi katika nchi kavu. Yeye hana umbo wala uzuri, na tumwonapo hana uzuri hata tumtamani. Turudie hasa mstari wa pili. Maana alikuwa mbele zake kama mche mwororo. Ni Kiswahili tu, lakini na maana huu mche ulikuwa ni mche mteke. Unajua mimea inapoota bado haijawa migumu, inaitwa miororo, inakuwa ni miteke. Kiingereza tunasema tenda. Inakuwa ni mmea mlaini, wakati mwingine ukiugusa unavunjika. Hivyo ndivyo anavyofananishwa Kristo katika zile siku za kusulubiwa kwake. Alikuwa kama mche mwororo, lakini huo mche mwororo ni kwamba haujapandwa mahali penye rutuba ili uzae, haujapandwa mahali penye maji ili usife. Umepandwa mahali pakame, kwa maana ya kwamba ni mche ambao kikawaida usingezaa, maana umewekwa mahali pasipofaa. Uzuri, karibu wote ninyi mnaonisikiliza sasa hivi tunaelewa mambo ya kilimo. Ukiwa labda na mche wa mnyanya, huwezi ukauweka kwenye udongo mgumu, udongo ambao hauna maji, udongo ambao haujatifuliwa ukawa laini ili uweze kuzaa. Huwezi ukauweka hapo, la sivyo utakufa na lengo lako la kupata nyanya halitatimia. Hata kama ni mwembe hautaishi kama bado ni mwororo, kama bado ni mteke, bado mbichi, hauwezi kuzaa wala hauwezi kukua, utakufa. Tena uko sehemu kame, ni lazima utakufa. Yeye anasema na kama mzizi katika nchi kavu, ndivyo anavyofananishwa Yesu. Sasa haya maneno ninaomba tuyatafakari kwa pamoja jioni ya leo, kwa sababu nataka kuzungumza jinsi ya kupokea nguvu ya kuzalisha kutokana na mauti ya Kristo. Sina maneno mazuri ya kutumia, lakini tunavyoendelea kuzungumza utaelewa. Napozungumza kuzalisha, ni kwamba mazingira ya mwanadamu yeyote ambaye hajaja kwa Yesu, walivyokuwa wanadamu kabla ya ukombozi, tuliwekwa katika mazingira ya kuwa katika nchi kame, tusiozaa, kwenye jangwa lisilozaa. Ni watu ambao tulikuwa katika laana. Moja ya matokeo ya laana ni kwamba unakuwa ni mtu ambaye hautazaa ukaleta ongezeko. Kwa mfano, Katika Israeli mtu akiolewa alitarajiwa azae. Hata hapa Afrika mtu akiolewa anatarajiwa azae. Asipozaa watu wanajisikia vibaya na wanasema mambo mengi, kwa maana uzazi unafananishwa na baraka. Usipozaa ina maana liko tatizo, sio tu kwenye kuzaa watoto, lakini iliambatanishwa pia na mifugo yako. Ukiwa na mifugo lazima izae. Kama inazaa inakufa, pia wanasema kuna tatizo. Kama haizai kabisa, haitungi mimba, pia wanasema kuna tatizo. Walitaka ukiwa na mifugo izaane. Achia hivyo, maisha ya huyu mtu yawe ni maisha yenye uchumi mzuri. Kama analima shamba lizae, kama anafuga mifugo izae, na baadaye apate faida kwa shughuli anazozifanya. Awe ni mtu mwenye uchumi unaoonekana, anapokuwa na mahitaji hakosi, kwa sababu vitu vyake vinazaa. Kwa hiyo kama una duka lizae, kama una mradi wowote uzae, chochote unachofanya kifanikiwe. Ndio sababu hata Zaburi imesema kila anachoweka mikono yake kufanya kinafanikiwa. Na Yeremia naye amesema hivyo hivyo, kila atakachofanya kinafanikiwa, atafananishwa na mti uliopandwa kando ya maji. Ndivyo maandiko yalivyokuwa yanazungumza kwa mtu anayetaraji, aliyekuwa katika baraka. Lakini tunaelewa wote matokeo ya dhambi. Tunaelewa wote matokeo ya shetani kuanza kufanya kazi kwenye maisha yetu. Ikawa kinyume chake. Maisha yetu yakawa kama nini? Jangwa, shamba lisilozaa. Vitu vyetu vikawa vigumu. Sasa Yesu tunayemwamini, nimesema hivi katika kanuni ya kuelewa maandiko kuhusu Yesu, tutambue kwamba hali zote alizokuwa nazo alikuwa nazo kwa sababu yetu. Kwa hiyo hapa anafananishwa na mmea ambao umepandwa mahali ambapo hautazaa, mahali ambapo hapatakuwa pazuri, ikionyesha mazingira ya Yesu akiwa duniani, na hasa wakati ule wa msalaba hayakuwa mazingira mazuri. Lakini wote tunajua yeye ni sawasawa na mbegu ya ngano iliyopandwa chini ya ardhi, ilivyokufa baadaye ilizaa na ikazaa matunda mengi. Kwa hiyo hata kama tunasoma hapa kwamba alikuwa kama mzizi uliowekwa kwenye nchi kavu, nchi kame, bado huo mche pamoja na kuwa kwenye nchi kame ulizaa. Hata kama ulikuwa mche mororo ambao ulikuwa umepandwa mahali pakame, bado mche ule ulizaa. Sasa nataka tukaone kwamba hayo mambo yote yalimfikia kwa sababu ya kitu fulani kwenye maisha yetu kipate kuondoka, na jinsi yeye alivyokuwa tupate kupokea. Kabla sijaenda kwenye maandiko mengine, tuendelee na hiyo hiyo Isaya sura ya 12. Isaya sura ya 12, hebu tusome katika ule mstari wa 10. Tasoma mstari wa 10 mpaka wa 12. Neno la Mungu linasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ile picha ya mstari wa pili inaonyesha mambo mengi ni kama yasingefanikiwa, lakini kwa kile alichokifanya Bwana Yesu Mambo aliyokuwa anayafanya yatafanikiwa. Makusudi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatafanikiwa mikononi mwake. Neno la Mungu linaendelea kusema ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake. Kwa hiyo hata kama mazingira hayakuwa rafiki, hata kama mazingira hayakuwa promising, wanasema Waingereza, hayana ahadi ya kutokea mema, bado tunaona hapa, tunaambiwa atayaona mazao ya taabu yake, atayaona. Kwa hiyo maana yake kunazungumzwa hapa, pamoja na kwamba ni mche mororo uliopandwa kwenye nchi kame, bado huo mche ulizaa. Na kama ulizaa, inazungumza juu yako wewe na juu yangu mimi, tutakuwa na uzazi, tutakuwa na uwezo wa kufanikiwa. Hiyo ni nguvu na neema maalum. Neno la Mungu linasema, kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawanya nyara pamoja nao walio hodari. Kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, atahesabiwa pamoja na wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Sasa uweze kuelewa hiki ninacho kukieleza hapa, angalia kwenye Injili zenyewe wakati Yesu anateswa msalabani. Tuangalie Injili ya Yohana sura ya 19. Biblia inasema katika sura ya 19 Injili ya Yohana tunasoma mstari wa 32 mpaka mstari wa 35. Neno linasema basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza. Hao ni wale wezi waliosulubiwa pamoja nao. Na wa pili walimruka. Yesu alirukwa ili awe wa mwisho kwa habari ya kuvunjwa miguu. Kama ambavyo na wewe kila wanapowaza mambo mabaya juu yako hautaonekana, utarukwa. Wanavyowaza kuvamia nyumba za mtaa wenu, nyumba yako haitaonekana, utarukwa. Yanapowazwa mambo mabaya dhidi yako na watoto wako, wewe utarukwa, kwa sababu ya kile ambacho Kristo alifanya katika maisha yetu, aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu, lakini askari mmojawapo, niliwaambia alikuwa anaitwa Longino, mapokeo ndivyo anavyosema, na alikuwa na shida ya macho. Inaaminika kwamba damu na baadhi ya maji yale alipompiga Yesu yalimrukia, na alivyomrukia pale pale shida yake ya macho ikaondoka. Hivyo ndivyo mapokeo tu yanaongea, lakini si moja kwa moja kwenye maandiko. Biblia inasema askari mmojawapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Kuna damu iliyotoka akiwa bado hai. Hiyo inahusika na mambo mbalimbali yanayokuja kutusaidia sisi katika maisha yetu haya ya kawaida. Lakini hii damu iliyotoka akiwa tayari amekufa, hiyo ndiyo inaitwa damu ya ukombozi, damu iletayo wokovu. Na Biblia inasema ikatoka damu, na baada ya kutoka damu yakatoka maji. Sasa leo sitaelezea juu ya nguvu ya ile damu ya utakaso, damu ya upatanisho, damu ya ondoleo la dhambi. Nazungumzia juu ya nguvu ya yale maji yaliyotoka ubavuni pa Yesu. Damu inazungumza kwamba tunasamehewa. Inazungumza juu ya upatanisho kati yetu na Mungu. Lakini hatuishi kusamehewa na kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Lakini yalitoka maji ambayo hayo siku zote maji ni alama ya kuzalisha. Kila mahali yalipo maji, mimea inazaa. Kila mahali maji yalipo, hata mifugo inazaa. Kila maji yalipo, ardhi inabadilika. Mahali maji hakuna, ardhi ni jangwa. Kwa hiyo damu ilitoka kuondoa laana, kuondoa magonjwa, kuondoa na jambo kubwa zaidi, mauti ya rohoni iliyokuwa inatoka kabla hajafa ni kwa ajili ya mambo yetu ya kawaida, lakini iliyotoka akiwa amekufa, hiyo ndio inayoleta uzima mahali pa mauti yetu. Sasa neno linasema yakatoka na maji. Hayo maji ndio yanayozungumza habari ya jangwa kwenye maisha yako kufanywa kuwa shamba linalozaa. Ndio yanayozungumza habari ya ukame kwenye maisha yako kuondolewa kukawa na uteke uteke na utomvu utomvu na kusababisha uzao. Nataka uyahesabu maisha yako kuwa ni maisha yaliyokusudiwa mafanikio. Pamoja na maneno mengi ambayo watu wanayozungumza, lakini napenda tuelewe mauti ya Yesu ya msalaba haijashughulika tu na suala la sisi kwenda mbinguni, imeshughulika pia na maisha yetu ya kawaida, kwa sababu dhambi haikuleta madhara ya rohoni tu, ilileta na madhara ya mwilini pia. Kwa tunavyomwamini Yesu, tuamini pia ya kwamba kuna kitu kimekuja kwenye maisha yetu, na hicho kitu ni kitu kinachoondoa kushindwa kwetu maisha. Yaani ukiweka imani yako kabisa kwa Yesu, usiangalie watu. Kwa maana Yeremia 17 mstari wa 5 amesema, amelaaniwa mtu yule anayeangalia wanadamu. Lakini kama utaangalia wanadamu, ukamwangalia Mungu kwamba yeye ndiye Baba, na maana ya yeye kuwa Baba maana yake ni chanzo cha mahitaji yako. Sasa kama yeye ni Baba, elewa kuna kitu kimeachiliwa katika ulimwengu wa roho, na hayo ni maji yaliyotoka kwenye ubavu wa Yesu kwa ajili ya kusababisha ukame wako usiwe ukame tena. Mahali palipokuwa na ukavu kiasi ya kwamba wewe umepandwa na Mungu usizae, sasa utazaa, kwa sababu kuna maji yanayomiminwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utazaa, lazima utazalisha, ni lazima utafanikiwa. Umeamua kuwa kwenye kilimo, utafanikiwa. Umeamua kuwa kwenye ufugaji, utafanikiwa. Umeamua kuwa kwenye ufundi, utafanikiwa. Umeamua kuwa kwenye ajira, utafanikiwa huko. Kila unaloweka mikono yako kufanya, sharti lifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Yeye alikuwa kama mche mororo uliowekwa kwenye mahali pakame, lakini tunaona mazao yake aliyapata. Kama na sisi tuko kwenye miguu yake, tuko ndani yake na yeye yuko ndani yetu, ni lazima hata kama mazingira nilionayo hayaeleweki, ni lazima nitafanikiwa. Weka hiyo moyoni mwako. Ukitembea na hiyo consciousness, hii dunia inaelewa, hii dunia ina masikio. Kila mara ninawaambia, kwa mfano mnaouza, Ukienda na mawazo ya kwamba sijui nitauza, hautauza. Lakini ukienda ukiwa na mawazo nitauza, unauza. Nyie mlio kwenye ajira, ukienda sijui nitapendwa, sijui nitakataliwa, utakataliwa. Kwa sababu hii dunia inasikia, inaelewa, na wewe ni mtawala pamoja na Mungu. Mambo yanayotokea maishani mwako unayaruhusu ama unayazuia kwa kile unachowaza moyoni. Hebu waza kufanikiwa kwa sababu umeoshwa kwa damu na ardhi yako imetakaswa kwa damu. Laana yoyote juu ya ardhi imeondolewa kwa damu, lakini sasa yamekuja maji kuifanya ardhi yako izae. Bwana Yesu asifiwe sana. Takupa maandiko machache kwa kuwa muda wetu, yani utembee na hii kitu moyoni, uone itakavyokuwa inatokea kiukweli kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia kitabu cha Yoeli. Yoeli sura ya 3. Yoeli sura ya 3. Biblia inasema maneno yafuatayo. Yoeli sura ya 3 mstari, Yoeli sura ya 3, Biblia inasema kuanzia mstari wa 18. Tena itakuwa siku ile ya kwamba milima itadondoza divai tamu, na vilima vitatiririka maziwa, na vijito vyote vya Yuda vitatoa maji tele, na chemichemi itatokea katika nyumba ya Bwana na kulinywesha bonde la Shitimu. Bonde la Shitimu. Shitimu ni miti ya miiba inayoota mahali penye ukame. Sasa kutakuwa na maji yanayotoka kwenye nyumba ya Bwana itakayolinywesha bonde la Shitimu. Kama ikiendelea mwaka, halitaendelea tena kuwa bonde la Shitimu, litageuka, litakuwa ni bonde la mierezi, litakuwa ni bonde la miti ya heshima, halitakuwa bonde la miti ya Shitimu, itakuwa ni bonde la miti ya mteashuri na miti mingine ambayo inatajwa kwenye Biblia kuwa ilikuwa ni miti ya heshima, kwa sababu kuna maji yanayotoka katika uwepo wa Mungu kwenda kulifanya jangwa, bonde ambalo halina mazao lianze kuwa na mazao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu labda uone kwa andiko la Agano Jipya, kwa sababu muda wangu sio mkubwa, uone Biblia inasemaje. Mfululizo Mtume Paulo kila alipokuwa akiandika. Kwa mfano hata hapa kwenye, hebu tuangalie kwenye Ufunuo kwanza, alafu nitakuonyesha kwenye maandiko mengine. Kwanza Ufunuo sura ya kwanza. Ufunuo sura ya kwanza na mstari wa 5. Nianze mstari wa 4. Yohana kwa yale makanisa 7 yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani. Neema na amani zitokazo kwake yeye aliyeko, aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho 7 walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu. Unaona zinazungumzwa vitu viwili, neema na amani, ambazo zina tabia ya kutoka kwa uwepo wa Mungu, kwa Roho Mtakatifu, kwa namna endelevu ikiwajilia waumini. Neema, unaelewa neema ni nguvu ya kukuwezesha kwenye mambo ambayo huwezi, ni nguvu ya kukustahilisha mahali ambapo hustahili, ni nguvu inayozuia Ghadhabu isije, ni nguvu inayokufunika uyaone mema tu, sio mabaya. Ndio maana ya neema. Lakini na amani, amani ni nguvu ya kukufanikisha. Hizi ni vitu vinavyotoka kwenye uwepo wa Mungu kwa namna endelevu, kila siku zinakuja juu yako, kutoka kwa Yesu Kristo, kutoka kwa Baba na kutoka kwa Roho Mtakatifu, kila siku. Sasa ndicho kinachozungumzwa kwenye kitabu cha Yoeli, ya kwamba kuna maji, ni mto kabisa unaotoka kwenye nyumba ya Mungu upate kuja kwenye eneo lako wewe ambalo kabla lilikuwa ni bonde tu la miti ya miiba. Sasa hata kama ni la miti ya miiba, ikiendelea kuja maji yanaendelea kuja, haitakuwa tena shamba la miiba, litageuka kuwa shamba la miti mizuri, kwa maana sio lenye ukame tena. Umeelewa mtu wa Mungu? Lakini sasa unaweza ukaangalia hayo maneno yamejirudia kwenye kila waraka wa Paulo. Neema na amani, rehema, vitu vitatu: neema, amani, rehema. Kila nyaraka ilikuwa inaandikwa hicho kitu, upate kuelewa kuna kitu kinatujilia katika hali endelevu. Lakini kwa jinsi tamu na kali zaidi imeelezwa kwenye Wakolosai. Hebu fungua Biblia kwa Wakolosai. Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili. Anasema, maana, naanza mstari wa kwanza. Maana nataka ninyi mjue jinsi ilivyo kuu juhudi yangu nilionayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wale wa Laodikia na wale wasioniona uso wangu katika mwili, ili wafarijiwe mioyo yao wakiunganishwa katika upendo, wapate utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu, yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika. Nasema neno hili, mtu asije akawadanganya kwa maneno ya kuwashawishi. Maana nijapokuwa sipo kwa mwili, lakini nipo pamoja nanyi kwa roho, nikifurahi na kuona utaratibu wenu na uthabiti wa imani yenu katika Kristo. Basi kama mlivyompokea Kristo Yesu Bwana, enendeni vivyo hivyo katika yeye, wenye shina na kujengwa katika yeye, mmefanywa imara kwa imani, kama mlivyofundishwa, mzidi kutoa shukurani. Andiko nilikuwa nalitafuta itakuwa nimelipoteza, lakini ngoja niangalie hapa tena. Lakini hayo maneno nayaona bado nazungumza kitu kile kile, ila kuna neno la muhimu zaidi nataka nilione, nisije ukawa ni mtego hapa nikajikuta ninapoteza muda wangu, lakini nitawaonyesha siku nyingine. Liko neno hapa lilikuwa likizungumza juu ya maongeo yatokayo katika uwepo wa Mungu. Maongeo ikimaanisha rutuba inayotoka katika mikono ya Mungu. Ipo kwenye Wakolosai hapa, mstari nitakuwa nimeupoteza. Rutuba itokayo kwa maongeo. Maongeo kwa lugha ya Kiingereza ni nourishment, ambayo inaambatana maji na mbolea, vinakuja kwako katika namna endelevu. Kwa hiyo eneo lolote la maisha yako, kama ambavyo tumekuwa tukisema, usiweke maisha yako haya ni ya kiroho, haya ni ya kimwili. Chochote kinachokuhusu imani yako inahusika. Chochote kinachokuhusu Mungu wako anahusika. Kama unafuga, imani yako inahusika. Kama unafanya kazi, Imani yako inahusika. Kama vyovyote vile umejiajiri, imani yako inahusika hapo, na kwa hiyo nguvu ya Mungu iko hapo. Yako maongeo yatokayo katika uwepo wa Mungu. Lakini hebu naomba sasa uangalie pamoja na mimi kitabu cha Kumbukumbu 2:19. Hebu pasome. Maongeo nitakuwa ni huo huo. Hebu rudia tena, ni 2:19. Maongeo hiyo ndio nilikuwa nazungumza. Madam nimeshatoa maelezo hapo, unaelewa mstari wenyewe ndio huo. Lakini hebu angalia Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Kumbukumbu la Torati sura ya 8. Biblia inasemaje? Tutasoma kuanzia mstari wa 7. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa kuingiza katika nchi nzuri. Wewe, hawa wanaoambiwa hapa ni Waisraeli, lakini pia ni wana wa Ibrahimu. Kwa mujibu wa Galatia 3 mstari wa 7 na mstari wa 9, wanayoambiwa wao unaambiwa wewe. Yuwa kuingiza katika nchi nzuri. Niko Tanzania na niliko mimi ni Dodoma. Sasa ananiambia ameniingiza kwenye nchi nzuri. Usifikirie tu habari ya Kanani, usifikirie tu habari ya kwenda mbinguni. Anasema amekuingiza katika nchi nzuri. Kama utakuwa umenunua shamba popote, elewa hilo shamba lako ndio hiyo nchi nzuri. Kama umeweka mahali genge, elewa hapo ndipo nchi nzuri. Kama kuna mahali umekodi ukaweka duka, elewa hiyo ndio nchi nzuri. Yuwa kuingiza wewe katika nchi nzuri. Fanya mambo yote kiroho. Wewe umeingizwa kwenye nchi nzuri. Wakati wengine wanasema oh, Dodoma hatuielewi, wewe sema mimi nipo kwenye nchi nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiendelea kulaani nchi ambayo unakaa, hivyo ndivyo itakavyokuwa. Sasa ukiendelea kusifia Moshi ambako umeondoka, ukiendelea kusifia Mbeya ambako sasa haukai, ukiendelea kusifia Mwanza ambako sasa haukai, ni ujinga. Wewe uko Dodoma, sema nchi ninayoikaa niliyoingizwa ni nchi nzuri. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Lakini ukiendelea kusema ni nchi mbaya, utaendelea kuwa kwenye nchi mbaya na mambo yatakuwa mabaya juu yako. Ndivyo neno la Mungu linavyosema. Tukikumbuka ya kwamba yeye kwanza ametoa damu inenayo mema juu yetu, ili ardhi yetu chochote kichoko juu yake kijifute. Halafu sasa ametoa maji ili ardhi yangu ikae. Ndivyo neno linavyosema. Kwa hiyo sasa anasema nini katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati? Anasema kwa kuwa Bwana Mungu wako yuwa kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji,